Akala, akampa na mumewe naye akala. Ndipo mstari wa 7 unasema, wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua kuwa wa uchi. Tayari shida imeingia. Wakajijua ya kuwa wa uchi, wakashona majani ya mti, wakajifanyia nguo. Mwanadamu akaitikia wito wa shetani. Mwanamke akala matunda, akamshawishi na mume wake akala matunda. Shida ikaingia. Shida ikaingia. Na mara wakajigundua ya kuwa wa uchi. Biblia inasema maana ule utukufu ambao awali ulikuwa vazi lao umetoweka. Mara zote unapokwenda kinyume na sauti ya Mungu unabaki uchi. Nisikilize mpenzi msikilizaji na mtazamaji, mara zote unapokwenda kinyume na sauti ya Mungu unabaki uchi. Adam na mke wake wakajijua ya kuwa wa uchi, na tayari hofu ikaanza kuwaingia, na ndipo wakaenda kutafuta majani wajivike. Hebu angalia jinsi ambavyo tayari wamedhalilika, jinsi ambavyo maisha yamebadilika kwa sababu tu wamechagua kwenda kinyume na sauti ya Mungu. Nataka nikuambie mpendwa, unaweza ukajiuliza swali, mbona Adam na mke wake hawakufa pale pale, hali Mungu alisema ya kwamba mtakufa hakika? Je, hoja ya shetani ni ya kweli ya kwamba hamtakufa hakika? Sikiliza mpendwa, nikupe habari hii. Adam na mke wake walikufa pale pale. Mchungaji, unamaanisha nini? Namaanisha walikufa kiroho pale pale. Na napenda nikutahadharishe, ni afadhali ufe kimwili kuliko kufa kiroho. Ni afadhali hata korona ikikupitia ikupitie, lakini kiroho uko salama, mahusiano yako na Mungu yako salama. Ni hatari ikiwa korona itakupitia na hali yako ya kiroho imekufa, utakuwa umekufa mara zote mbili, na hiyo ni hatari kubwa. Adam na mke wake walikufa pale pale. Maana yake ni kwamba kila unapoingia katika dhambi unakaribisha kifo, unakufa kiroho. Na sasa unaanza kuona kwa nini Mungu anaituma neema. Unaanza kugundua kwa nini Mungu anaiagiza neema itembee huku na huku, maana watu wamekufa kiroho, maana watu wametengwa naye, maana wanatembea pasipo matumaini, maana wameingia katika aibu, wanajivika kwa majani, wamedhalilika. Mungu akachukua hatua. Katika mstari wa 9, Mwanzo sura ya 3 mstari ule wa 9, Mungu akachukua hatua. Mungu alichukua hatua gani? Fuatana nami mstari wa 9 kuelekea mstari wa 11. Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia, uko wapi? Nianze kusoma mstari wa 8 ili tufuate wazo vizuri. Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Adamu na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone. Wakajificha.
Lakini hebu angalia, Mungu ndiye alichukua jukumu la kuwafata. Na Biblia inasema anatembea bustanini. Anapotembea wanasikia huyu ni Mungu, maana walizoea kukutana naye, walizoea kuwa katika maongezi pamoja. Na sasa wanapomsikia Mungu akitembea wanajificha. Na ndipo mstari wa 9, Bwana Mungu akamuita Adamu akamwambia, uko wapi? Akasema, nalisikia sauti yako bustanini, nikaogopa, kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha. Akasema, ni nani aliyekuambia ya kuwa u uchi? Je, umekula wewe matunda ya mti niliyokuagiza usiale? Je, umekula? Nataka tupate picha, mpenzi msikilizaji na mtazamaji, ya Mungu anavyochukua hatua. Mwanadamu amekwenda kinyume na sauti yake, na Mungu kwa huruma hamsusii, akasema, nilimwambia acha ajifie huko. Badala yake Mungu anaamua kuchukua hatua ya kumfata mwanadamu mahali alipo. Kama umenisikiliza vizuri tulipoanza, nilikwambia hiyo ndiyo maana ya neema. Hatua, uamuzi wa Mungu kuondoka kumuinamia mwanadamu kwenda mahali alipo kwa lengo la kumtendea tendo la baraka, tendo la kumweka huru, tendo la kumwokoa. Mungu akajua, Mungu akaona dhahiri ya kwamba mwanadamu amekwisha ingia kwenye shida. Kwa hivyo Mungu akaamua kutenda neema. Mungu akaituma neema, na neema iko kwenye bustani ya Eden. Neema inatafuta, yuko wapi Adam? Yuko wapi Hawa? Neema inakutafuta. Neema inakutafuta. Mungu akachukua hatua. Mwanadamu amekimbilia mafichoni, lakini huko mafichoni neema inamtafuta. Huenda kuna mtu fulani yuko kwenye maficho fulani, maficho fulani ya dhambi, maficho fulani ya tabia ambazo si za Mungu, si za uchaji Mungu, maficho ya maisha yasiyo ya uadilifu. Huenda kuna mtu fulani ambaye yuko kwenye maficho. Neema inakutafuta. Neema inakutafuta. Adamu akajitetea, badala ya kukiri akajitetea. Mstari wa 12, Adamu akasema, huyo mwanamke uliyenipa. Mwanamke naye akaulizwa, naye mwanamke akasema, huyo nyoka. Na ndipo mstari wa 14 Biblia inasema, Bwana Mungu akamwambia nyoka, kwa sababu umeyafanya haya, umelaaniwa wewe kuliko wanyama wote na kuliko hayawani wote walioko mwituni, na kwa tumbo utakwenda na kwa mavumbi utakula siku zote za maisha yako. Nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake, huo utakuponda kichwa na wewe utamponda kisigino. Fungu hilo tutalizungumza zaidi leo jioni katika sehemu ya pili ya somo letu. Mstari wa 16 akamwambia mwanamke, hakika nitakuzidishia uchungu wako na kuzaa kwako, na kwa utungu utazaa watoto, na tamaa yako itakuwa kwa mumewe, naye atakutawala. Akamwambia Adam, kwa kuwa umesikiliza sauti ya mke wako, ukala matunda ya mti ambao nilikuagiza nikisema usiale, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, na kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako.
Michongoma na miiba itakuzalia, nawe utakula mboga za kondeni. Kwa jasho la uso wako utakula chakula hata utakapoirudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa, kwa maana u mavumbi wewe, nawe mavumbini utarudi. Mpendwa, kutokutii kokote kunaambatana na laana. Kutokutii kokote kunaambatana na laana. Huo ukawa ni mwanzo wa mateso ya mwanadamu. Huo ukawa ni mwanzo wa mwanadamu kufa. Huo ukawa ni mwanzo wa mwanadamu kuingia katika uadui. Huo ukawa ni mwanzo wa magonjwa mbalimbali kuingia kwa mwanadamu. Hicho ndicho chanzo leo hii tuna korona. Ni kwa sababu ya matokeo ya kuanguka kwa mwanadamu. Lakini katikati ya kuanguka huko kwa mwanadamu, Mungu alichukua hatua. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alichukua hatua. Hata katikati ya korona, napenda nikwambie bado Mungu yuko katika biashara ya kuwatafuta watu ili kuwaweka huru. Korona inapokuwa inasambaa ulimwengu mzima, inatangaza, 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 inatuamshia hisia za kutamani tumtafute Mungu. Na napenda nikwambie, neema ipo inakutafuta, mpendo unayenisikiliza. Neema inakutafuta. Ipokee neema, utakuwa salama. Ipokee neema na korona haitakuwa tishio kwako. Magonjwa mbalimbali hayatakuwa tishio kwako. Matatizo ya ulimwengu huu hayatakufanya, kwa sababu kuna mtu anapaswa kufanya matengenezo. Kuna mtu mahali fulani anahitaji faraja. Kuna mtu mahali fulani ambaye mambo yake yameharibika. Na ndiyo maana Mungu hata katikati ya utusi bado Mungu anachukua hatua ya kwenda mahali pale. Maana kuna mtu mmoja ambaye ndoa yake iko kwenye shida. Kuna mtu ambaye maisha yake yana shida. Kuna mtu ambaye amelemewa na magonjwa. Kuna mtu ambaye hali yake ya maisha ni mbaya. Na Mungu anasema, ninaituma neema yangu, ninaituma neema yangu. Nenda ukamtafute yule dada, nenda ukamtafute yule mama, nenda ukamtafute yule kijana, nenda utafute yule baba anayeteseka, halali usiku na mchana, anawaza, huenda hata ameanza kuwa na presha, huenda hata ana kisukari, huenda hata ana magonjwa ya vidonda vya tumbo. Neema yangu, nenda, nenda kwa ajili ya msaada kwake. Neema inakutafuta. Na unajua Mungu ni mwema sana. Nikisoma fungu la 21, moyo wangu unamshangilia Bwana. Mwanzo 3 mstari wa 21, Biblia inasema Bwana Mungu akawafanyia Adamu na mkewe mavazi ya ngozi akawavika. Haleluya! Hilo ni tendo la neema. Adamu na Hawa walijigundua ya kwamba wako uchi, wakaanza kuogopa, wakakatakata majani, wakajivika, wakajificha. Lakini Mungu akawaendea, akawafuata mahali walipo. Unajua Mungu hakuonei kinyaa. Halo? Hakuna mtu ambaye Mungu anamwonea kinyaa. Mungu atakwenda na kukufikia mahali ulipo. Haijalishi ni mahali pachafu namna gani, Mungu yuko radhi kwenda. Mungu yuko radhi kufika mahali alipo. Nataka nikwambie ya kwamba Mungu yuko karibu na wewe. Mungu yuko karibu na wewe. Mungu yuko karibu na wewe, maana neema yake inakutafuta. Hawezi kutuma neema hivi hivi pasipo yeye mwenyewe kuwepo. Uwepo wa neema yake ni uwepo wa Mungu mwenyewe. Mungu Akawaambia, vueni hizo nguo, akawavika yeye mwenyewe. Neema inakutafuta. Neema inamtafuta mtu fulani kumvika upya nguo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akachukua hatua. Sasa viko vidokezo vichache ambavyo napenda tuviangalie na tutakuwa tunafika mwisho wa hotuba yetu mchana huu wa leo, na baadaye tutaendelea na sehemu ya pili. Viko vidokezo vichache ambavyo napenda uvisikilize kwa makini. Kidokezo cha kwanza ambacho kimenibariki sana napokitafakari, hali halisi ni kwamba si salama kwenda kinyume na Mungu, maana utafanywa mtumwa. Hiyo ni tahadhari kubwa. Si salama kwenda kinyume na Mungu. Ninazungumza na binti mmoja hapa, mwanamke mmoja hapa, ninazungumza na mwanamume mmoja, ninazungumza na kijana mmoja unayenisikiliza, unayenitazama. Si salama kwenda kinyume na Mungu, maana utafanywa mtumwa. Utafanywa mtumwa. Dhambi itakufanya ujifiche mbali na uso wa Mungu. Tumeumbwa tuhusiane na Mungu. Haleluya. Tumeumbwa tuhusiane na Mungu. Dhambi ina ufundi wa kututenganisha na Mungu. Dhambi ina ufundi wa kuleta mafarakano baina yetu na Mungu. Na pindi ukifarakanishwa na Mungu utateseka. Biblia inasema katika kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ile ya 8. Yohana Mtakatifu sura ile ya 8. Fungua Biblia yako pale kitabu cha Yohana sura ya 8. Yesu akasema maneno yafuatayo. Yohana sura ya 8 mstari wa 34. Biblia inasema mstari wa 34, Yesu akawajibu, amin amin nawaambia, kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Dhambi inaleta utumwa. Kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Yawezekana wewe ni mmoja ya wale waliojificha. Neema inakutafuta. Usibaki kuwa mtumwa. Ndiyo maana juma hili ni kwa ajili yako. Mungu yuko kwenye biashara ya kukutafuta. Mungu yuko kwenye biashara ya kufika mahali ulipo, mahali ambapo umejificha kwenye maficho mbalimbali ya aina tofauti tofauti, maficho ya kiburi, maficho ya utukutu, ya ujeuri, ya ukaidi, maficho ya ushirikina, maficho ya imani za ajabu ajabu, maficho ambayo ni ya kiburi ambacho kinakufanya kwenda kinyume na neno la Mungu. Mungu anashughulika, anatamani utoke kwenye huo utumwa. Si salama kwenda kinyume na Mungu, maana utafanywa mtumwa. Adam na mke wake wakagundua wako uchi. Si salama kwenda kinyume na Mungu, maana utadhalilika, hutabaki ulivyokuwa, thamani yako itashuka. Si salama kwenda kinyume na sauti ya Mungu. Kidokezo cha pili. Kidokezo cha pili. Mambo magumu na mabaya kabisa ya mtu huanza mtu anapokuwa anataka kufanya vile apendavyo. Mambo magumu na mabaya kabisa ya mtu huanza mtu anapokuwa anataka kufanya vile apendavyo. Adam na Hawa Waliamua kufanya vile wapendavyo. Wako vijana kwa watu wazima wengi leo wanaoamua kufanya vile wapendavyo, kula vile wapendavyo, kunywa vile wapendavyo, kuoa vile wapendavyo, kuzaa vile wapendavyo, kula zaka na sadaka vile wapendavyo, kufanya uzinzi vile wapendavyo, kwenda kwa waganga wa kienyeji kupiga ramli vile wapendavyo. Sikiliza, mambo magumu na mabaya kwa mtu huanza pale mtu anapoamua kufanya vile apendavyo. Ni hatari kufanya vile upendavyo. Nikupe shauri, tafuta wakati wote kufanya vile Mungu anavyopenda. Bwana asifiwe. Hangaika, tafuta, muombe Mungu akusaidie. Na ndiyo maana Mungu anatuma neema yake. Ndiyo maana Mungu anatuma neema yake, inakutafuta ili ikuwezeshe kutenda vile Mungu anavyopenda na sio wewe unavyopenda. Kwa sababu pindi tu mtu anapoamua kufanya vile apendavyo, maisha yanakuwa kwake magumu na mabaya. Ni hatari. Biblia inasema katika kitabu cha Mithali 14 mstari wa 12, iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia za mauti. Mtu fulani yawezekana anaona yuko salama, njia anazozipitia ziko salama, anaona anayoyafanya yuko salama, na anaweza kupiga kifua akasema mimi hivi ndivyo nilivyozoea. Sikiliza, ni hatari kufuata hisia zako, ni hatari kufanya vile upendavyo. Tafuta kufanya vile Mungu apendavyo. Ni hatari, maana iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia za mauti. Yuko mtu mmoja anaweza akawa anasema kwamba mimi nitafanya vile ninavyopenda, mimi nitaabudu siku nayotaka, mimi nitaadhimisha siku ninayotaka, mimi nitafanya kile ninachosikia moyo wangu unanisukuma. Sikiliza, usifanye vile upendavyo. Tafuta wakati wote kujua Mungu anapenda nini katika maisha yako. Kidokezo namba 3. Mara zote ni Mungu anaanza ili mwanadamu aokolewe. Haleluya. Mara zote ni Mungu anayeanza ili mwanadamu aokolewe. Hiyo ni habari njema sana. Mara zote ni Mungu anayeanza. Mungu ni mwingi wa rehema, na Mungu hamkatii mtu tamaa kirahisi. Yawezekana kuna mtu mmoja ambaye huenda ana mawazo, anajuta, anafikiri kwamba huenda amekwenda mbali kiasi ambacho amekataliwa. Sikiliza, habari njema ni hii: Mungu hajui kumkatia mtu tamaa. Haleluya, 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 haleluya. Tena mtu mmoja akasema Mungu hajui dhambi asiyoichukia, lakini Mungu hajui mdhambi asiyempenda. Haleluya, haleluya, haleluya. Mungu hajui dhambi asiyoweza kuisamehe ikiwa mtu ameamua kutubu. Na Mungu hajui muda ulio bora isipokuwa sasa. Sasa ndio muda wa kuipokea neema. Kama uko kwenye maficho, huo ndio muda wa kukutana na neema na ukaipokea, maana hiyo neema imetumwa kwa ajili yako. Hiyo neema imetumwa kukuwezesha. Hiyo neema imetumwa kukuinua. Hiyo neema imetumwa kukuokoa. Hiyo neema imetumwa kukuweka huru. Hiyo neema. Na mara zote ni Kama vile Waswahili wanasema analianzisha. Ni Mungu mara zote anayelianzisha. Unajua, katika hali ya kawaida sisi wanadamu baada ya dhambi tuna asili ya kuwa kinyume na Mungu. Yaani hapo ulipo ndani yako kuna asili, kuna vichembechembe vya kuwa kinyume na Mungu. Mwanadamu awaye yote ndani yake kuna asili ya kufanya tofauti na Mungu. Na ndiyo maana neema, neema, halo, neema, halo, neema, halo, neema, neema inakutafuta. Ndiyo maana Mungu anatuma neema, maana mwanadamu peke yake hawezi. Mwanadamu katika hali ya kawaida hawezi kupatana na Mungu. Ndiyo maana neema inahitajika. Ndiyo maana wanaume wanahitaji neema, wanawake wanahitaji neema, vijana wa kiume na wa kike wanahitaji neema iwawezeshe kwenda sawasawa na Mungu. Na Mungu kwa kujua ya kwamba mwanadamu mara zote huwa yuko kinyume naye, yeye ndiye analianzisha. Anaamua kuchukua hatua kumwelekea mwanadamu. Mwanadamu anajificha, lakini Mungu yupo tu, anamwandama, anamtafuta, anamuelekea, na hiyo ndiyo neema. Bwana Yesu asifiwe. That is grace. Hiyo ndiyo neema. Mwanadamu anakimbia, mwanadamu anajificha, huoni, hujisikii furaha katika kuomba, hujisikii furaha katika kusoma neno la Mungu, hujisikii furaha kwenda kanisani, unajisikia kichefuchefu neno la Mungu linaposomwa. Wakati wote unatamani tu ibada ikianzishwa, unatamani uende mahali fulani, unatamani uchukue simu yako ya kiganjani uanze kuchati, unatamani uondoe mawazo yako. Lakini habari njema ni hii, neema inakutafuta. Maana Mungu anaona haiwezekani akapona yeye mwenyewe, yeye anahitaji neema. Na kwa hivyo mara zote ni Mungu anayeanza ili mwanadamu aokolewe. Sikiliza, hata Biblia inasema tunapenda kwa sababu yeye alitupenda kwanza. Haleluya, tunapenda. Sikiliza, Biblia inasema mkinipenda mtazishika amri zangu. Huwezi ukazishika amri za Mungu kama humpendi Mungu, na huwezi ukampenda Mungu kama bado hujapokea upendo wa Mungu. Mungu alitangulia kukupenda, alianza yeye. Alianza yeye kukupa uwezo wa kumpenda yeye. Na ndipo nikawa natafakari siku moja, nikagundua ukweli huu ya kwamba Mungu hapendwi na upendo wa kibinadamu. Mungu anapendwa na upendo wake yeye mwenyewe, upendo ambao ameupandikiza ndani ya moyo wa mwanadamu. Na upendo huo ndio ambao Mungu anataka umrudie. Mungu anapendwa na upendo wake yeye mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Mara zote ni Mungu anayeanza ili kumwokoa mwanadamu. Yesu akasema katika Yohana 15 mstari wa 16, si ninyi mlionichagua, bali ni mimi niliyewachagua na nikawaweka muende kuzaa matunda, na matunda yenu yapate kukaa. Iko mifano katika Biblia ambayo Yesu alitoa. Katika kitabu cha Luka 15, Yesu alitoa mifano mikubwa mitatu. Mfano wa kwanza Yesu aliutoa ni juu ya kondoo aliyepotea. Mfano wa pili Yesu aliutoa ni juu ya shilingi iliyopotea. Na mfano wa tatu Yesu aliutoa ni juu ya mwana mpotevu. Katika mifano miwili ya kondoo na shilingi, unaona kondoo aliyepotea ni mchungaji ameondoka kwenda kumtafuta kondoo. Haleluya, haleluya. Mfano wa Mungu ambaye anaacha kenda 99 anakwenda kutafuta huyu mmoja tu. Sikiliza, ni wa thamani kubwa. Ni wa thamani kubwa. Ni wa thamani kubwa. Huyu mmoja tu. Yule kahaba mahali fulani, yule Kwenda kumtafuta huyu, maana ni wa thamani, ni wa thamani. Ndio mwanadamu anaweza akaona mtu fulani kwamba ni kinyaa. Mungu akimuona mtu anaona akibadilishwa na neema yangu huyu atafaa. Haleluya. Akibadilishwa na neema yangu anaweza kuwa shemasi. Haleluya. Akibadilishwa na neema yangu atakuwa mwimbaji mashuhuri. Haleluya. Akibadilishwa na neema yangu atakuwa mhubiri mkubwa wa Injili. Haleluya. Neema inakutafuta. Neema inakutafuta. Katika mfano wa pili, shilingi iliyopotea, aliyeipoteza yeye anaondoka, yule mwanamke anafagia, anatafuta shilingi yake iliyopotea. Mfano wa Mungu anayehangaika. Luka 19 mstari wa 10, Biblia inasema kwa maana mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Ni Mungu mara zote anayeanza ili mwanadamu aokolewe. Mfano ule wa tatu, mwana mpotevu alipokuwa ameondoka, amekwenda nchi za mbali, amekaa huko na huko, huku nyuma baba yake alidumu kumwombea. Haleluya. Alidumu kumwazia. Haleluya. Alipozingatia moyoni upendo wa baba, upendo wa baba ndio ambao kijana yule aliukumbuka. Akakumbuka jinsi baba yake alivyo mwema, akakumbuka jinsi baba yake ambavyo ana upendo mwingi, akakumbuka wema wa baba. Na unajua mara zote tunavutwa na wema wa Mungu ili tutubu. Kijana yule akavutwa na wema wa baba, akakumbuka, akasema nitarudi nyumbani. Na akiwa njiani, mavazi yake yameraruka, amejaa harufu ya nguruwe, yuko ovyo, ana hali mbaya. Baba akamuona, Biblia inasema akali mbali. Haleluya. Akiwa yuko bado mbali, baba akaamua, akasimama, ninaona sawa sawa, akaamua kumenya mbio kumwelekea mtoto wake. That is grace. Hiyo ni neema anayotendewa yule asiyestahili. Hiyo ni neema. Lakini kidokezo cha mwisho cha nne, Mungu hatutendei tunavyostahili. Mungu anatutendea tusivyostahili. Nirudie kusema, Mungu hatutendei sisi vile tunavyostahili. Maana akitutendea sisi tunavyostahili hatuponi. Mungu hatutendei tunavyostahili. Mungu anatutendea tusivyostahili. Na hiyo ni neema. Na hiyo ni neema. Na hiyo ni neema. Mungu akija kwako hakutendei kama unavyostahili. Maana mbele za macho ya Mungu hakuna mwanadamu anayefaa. Mbele za macho ya Mungu hakuna aliye msafi. Na Mungu akiamua kutenda haki haki, hakuna atakayesimama. Na kwa hivyo Mungu hututendea kwa neema. Na ndiyo maana Mungu hatutendei tunavyostahili, lakini anatutendea tusivyostahili, maana neema inakutafuta. Na ndiyo maana Biblia inasema katika Mwanzo 3 mstari wa 21, Mungu akawatengenezea nguo Adamu na Hawa akawavika. Katika hali ya kawaida Mungu angewaacha, maana wamechagua wenyewe, wamechagua kwenda kinyume na yeye. Hiyo ndiyo hali ya kawaida. Mungu angewaacha na wasingemlaumu, lakini Mungu akasema tena wamevaa majani, hayawafai haya. Mungu akawatengenezea nguo ya ngozi, akawavika, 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 akawavika. Mungu anasema nguo zako ni chafu, Vua, acha nikuvike zangu, acha nikuvike zangu, acha nikuvike zangu. Na nikwambie, ukivikwa nguo na Mungu uko salama. Jamani, hujasikia? Ukivikwa nguo na Mungu uko salama. Uko tafuta wakati wote, mlilie Mungu, mwambie Mungu nivike nguo, maana Mungu asipokuvika nguo utaendelea kuaibika. Muombe Mungu akuvike nguo. Hiyo ni neema. Maana hustahili kuvalishwa nguo, unastahili kutembea uchi wa mnyama, unastahili kushinda hivyo hivyo, lakini Mungu amechagua, anasema vua hizo nguo, nitakuvika za kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni neema, hiyo ni neema. Mungu hatutendei kama tunavyostahili, bali hututendea tusivyostahili sisi. Wakati mwingine ninajiuliza, mtu anaweza akawa anafanya makosa, anafanya dhambi, anafanikiwa tu, anakwenda anafanya ujambazi mahali fulani, anafanikiwa tu, anakwenda anazini, hapati ukimwi, hashiki mahali popote, anaona yuko salama tu, anaiba zaka, anakula sadaka, anaona mambo yake yananyooka tu, anakwenda huku na huku, anafanya vile anavyotaka, anadhani ya kwamba yuko salama. Sikiliza, si kwamba Mungu haoni, si kwamba Mungu ameruhusu, si kwamba Mungu ameridhia. Mungu amerefusha rehema zake ili akutendee neema ubadilike. Anajua huenda utakutana na mahubiri ya neema inayokutafuta, utaitika, utabadilika. Huenda utakutana na somo fulani, utakutana na fundisho fulani, utakutana na nafasi fulani, utakutana na mhubiri fulani, utakutana na neema yake njiani. Na ndio maana Mungu anarefusha rehema, anarefusha rehema. Sikiliza, usiendelee kutenda dhambi ukadhani uko salama. Usiendelee kubaki katika hali ya kuvunja kanuni za Mungu ukaona mambo yanaenda vizuri ukadhani uko salama. Mungu amerefusha rehema ili ukutane na neema yake. Ingekuwa heri sana ukafungua moyo wako, neema ya Mungu iingie kutenda kazi ndani yako. Ingekuwa heri sana ukaruhusu, wewe unayenisikiliza, wewe unayenitazama, ingekuwa heri sana ukafungua mlango wa moyo wako ukaruhusu neema iingie, kwa sababu Mungu amechukua hatua kuja mahali ulipo. Mungu amechukua hatua kukufuata. Hiyo ni neema. Neema inakutafuta. Ninakumbuka habari ya kijana mmoja alizaliwa kwa wazazi waliompenda sana. Na kijana huyu alipozaliwa alikuwa na ulemavu, na ulemavu wake ulikuwa ni wa masikio. Si kwamba alikuwa hasikii, lakini kwa sababu masikio haya madishi hayakuwepo. Halo? Alizaliwa hana masikio. Anasikia lakini hana masikio. Akakua. Akiwa mtoto mdogo haikuwa inamsumbua wala alikuwa hashtuki. Kadiri alivyokuwa ndivyo akaanza kuona tofauti, maana alianza kwenda shule, akaanza kukutana na wenzake, maana alikutana na wanafunzi watukutu wasio na huruma, wakaanza kumcheka, wanamtazama, wanacheka, wanaangalia pembeni, wanamwangalia, wanaangalia pembeni, wanakauka, wanacheka. Akiona vikundi vikundi, wanamwangalia, wanakauka, wanacheka. Na kijana akawa ni zomeo mbele ya wenzake. Siku zikapita, kijana huyu hana furaha. Siku zikapita, kijana huyu anaendelea kunyanyasika. Siku zinapita, wanaendelea kumcheka, wanaendelea kumzodoa. Akajiona hafai, na mara kadhaa akawa haendi shule. Wazazi wake wanamuuliza, wanasema sijisikii tu vizuri leo, lakini kumbe shida ni masikio. Akaanza kufeli, maendeleo yake ya taaluma yakaendelea kuwa chini. Na siku moja wazazi wake wamekaa wakambembeleza kumsihi awaambie shida ni nini. Siku moja akafunguka, aambia baba na mama, kila nikienda shule wananicheka kwamba sina masikio. Kwa hiyo mimi sina furaha, sina marafiki, sina anayenijali. Hivi kwa nini mimi nilizaliwa sina masikio? Mbona wenzangu wana masikio? Wazazi wake wakamtia moyo, wakamwambia, mtoto wetu, usiwe na shaka, Mungu anakupenda. Mungu anakupenda hivyo hivyo ulivyo, lakini sisi wazazi tunakupenda. Wewe ni mtoto wetu mpendwa, usisikilize mambo ya wengine, endelea kusoma. Yule mtoto akaendelea kukua, kakua, kakua, akawa kijana mkubwa. Lakini wazazi wake wakagundua ya kwamba inamwathiri kisaikolojia. Na siku moja wazazi wake wakakaa kikao. Mama akaitisha kikao, kamuita baba, akamwambia, baba, nimefanya uamuzi, nimeamua kutoa masikio yangu, mtoto wangu awekewe. Baba akawazia, akasema inawezekanaje? Akasema tumsaidie mtoto wetu. Na baada ya mazungumzo, kufanya kisa kuwa kifupi, wakakubaliana. Siku ikafika, mama akamuita mtoto akamwambia, tumepata mtu aliye tayari kutoa masikio yake ili uwekewe. Mtoto akafurahi, hakuambiwa kwamba ni mama. Siku ikafika, akapangiwa operation. Mama wakaenda. Kwa kuwa mtoto naye anafanyiwa operation, lazima operation ifanywe ya kupachika yale masikio. Mama yuko chumba kingine, mtoto yuko chumba kingine. Wakafanya operation, masikio ya mama yakakatwa vizuri kabisa, na kwa sababu ni mtoto wake wa kuzaa, inaonekana hata masikio yalikuwa yanaendana. Na kwa hivyo wakakata yale masikio vizuri, halafu wakaenda sasa kwenye chumba kingine, wakafanya upasuaji, wakapachika yale masikio. Sasa mama, kwa sababu alikuwa ni mama mwenye nywele ndefu zinafunika uso, akatoka amevaa bandeji, lakini nywele zimefunika yale masikio. Mtoto naye amevaa bandeji. Wazazi wanamtazama mtoto, wanamtia moyo, wanamshangilia, wanamwambia hongera, sasa utakuwa na masikio, hutachekwa tena. Mtoto akafurahi, hatimaye akapona, hatimaye akawa na masikio. Lakini hakujua nani amempa masikio. Siku zilipita, hakugundua, maana mama ana nywele ndefu, na upendo ukawa mkubwa. Kijana akawa na furaha, akasoma kwenda chuo kikuu. Siku zikapita, hatimaye mama yule aliugua akafa. Na siku moja akiwa amelala kwenye jeneza, yule kijana akalia kwa uchungu mwingi, na mpaka hapo baba hajamwambia. Yule kijana akaamua kwenda kwenye jeneza, akashika kichwa cha mama yake, akafungua zile nywele, maana zilikuwa zimewekwa ili asionekane akiwa kwenye jeneza bila masikio. Akafungua, akagundua mama yake hana masikio.
Aliendelea kulia, lakini ana swali moja kichwani. Mama alipeleka wapi masikio? Na ndipo baada ya msiba ule akakaa na baba yake, akamuuliza, mama alikuwaje? Ndipo baba yake akamwambia, mama alijitoa. Alipogundua ya kwamba unasumbuka, unateseka, unachekwa, akaamua, na nikakubaliana naye, akatoa masikio yake ili upate masikio. Hivyo ndivyo Mungu alivyochukua hatua. Hivyo ndivyo neema inavyochukua hatua. Hivyo ndivyo neema inamtafuta mtu imtendee tendo la baraka. Katika juma hili neema inakutafuta. Mungu ana haja ya kukufanyia jambo. Fungua moyo wako. Fungua moyo wako. Fungua moyo wako. Fungua moyo wako. Mungu akutendee tendo la neema, tendo la baraka, tendo la kukuweka huru. Kwa sababu mara zote ni Mungu anayeanza, anachukua hatua ili kukuweka huru. Yawezekana umeteseka, yawezekana umesumbuka, yawezekana unahangaika na jambo fulani, yawezekana ni hofu zimejaa moyoni mwako, yawezekana umekuwa ukitaabika kwa namna mbalimbali. Mungu alishachukua hatua na neema yake inakutafuta ili kukuweka huru. Wangapi wanasema, Bwana, ninahitaji neema hiyo, ninahitaji neema hiyo. Asante Mungu kuchukua hatua, ninahitaji kukutana na neema yako. Simama pale ulipo, simama pale ulipo. Katika juma hili nikusihi uendelee kufuatilia mfululizo wa mahubiri haya, uendelee kuhudhuria hata vipindi vingine vya afya ya familia, vipindi mbalimbali, hata vile vya mahusiano kati ya Waislamu na Wakristo. Endelea kufuata, kwa sababu kupitia vipindi hivyo na hotuba mbalimbali neema inakutafuta. Bila shaka utakutana nayo, bila shaka utakutana na neema. Nikutie moyo mpendwa, ufungue mlango wa moyo wako, ufungue mlango wa moyo wako, ufungue mlango wa moyo wako, fungua mlango wa moyo wako. Katika kilele cha juma hili tutakuwa na ubatizo mkubwa, tutakuwa na ubatizo mkubwa. Endelea kufungua mlango wa moyo wako. Kama kuna mambo yalikuwa hayajaenda vizuri na ukawa umetanga mbali, umerudi nyuma, sahihisha mambo yako na Mungu, maana Mungu yeye alishachukua hatua, anakutafuta. Kutana naye, pokea neema yake, pokea neema yake, pokea neema yake. Na ikiwa ulikuja fanya uamuzi, lakini unasikia nguvu ya Roho Mtakatifu inazungumza na wewe katika juma hili, fanya uamuzi, fanya uamuzi, ujitoe kwa Bwana. Wakati neema inakutafuta, kubali kufungua mlango uipokee. Wakati kila jicho limefumba na kila kichwa kimeinamishwa, Baba, asante kwa neema yako. Kumbe hata mwanadamu alipoamua kuasi, kwenda kinyume na sauti yako, hukumkatia tamaa. Uliona huruma, ukaamua kumtendea neema, ukaenda alipo, hata ukamvika mavazi. Hivyo ndivyo unavyojishughulisha. Si mwanadamu aliyekutafuta, ni wewe ulikuja kumtafuta mwanadamu. Hata katika juma hili ninajua kuna watu waliokata tamaa, kuna watu ambao walichagua njia zingine, lakini ninaona neema yako ikiwaandama, ikiwaandama majumbani, ikiwaandama mahali fulani, ikiwaandama kwenye mabasi, ikiwaandama akiwa kwenye kakona fulani, ikiwaandama. Hata huenda mahali fulani mtu fulani anaendelea kunywa madawa ya kulevya, anakunywa pombe, anavuta sigara.
Juma hili liwe juma la baraka, juma la wokovu, juma la mtu fulani kuwekwa huru. Yule baba, yule mama, yule binti akawekwa huru. Ninaomba Mungu, wale wote ambao wamekuwa wakisikiliza, wale wote ambao wamekuwa wakifuatilia hotuba hizi na vipindi hivi, wabariki. Mkono wako uwe juu yao na neema yako kwao iwe ya kutosha. Endelea kuwa nasi na bariki vipindi hivi. Weka mkono wako, mitandao iwe vizuri, ili neno lako lipate kusikika. Neema iwafikie watu wako. Kwa jina la Yesu Kristo, amen.